Na wakulima wa miwa katika kaunti ya Kericho wana kila sababu ya kutabasamu. Hii ni baada ya wawekezaji kuanzisha kiwanda cha kwanza cha kuchakata sukari. Mkurugenzi wa kiwanda hicho Bernard Soi amesema kuwa ujenzi wa kiwanda hicho umekamilika kwa asilimia 85 na kwamba operesheni zake zitaanza katika kipindi cha miezi mitatu ijayo. Kiwanda hicho kitakuwa na uwezo wa kuchakata magunia 2500 ya sukari kutoka kwa wakulima wa kaunti hiyo.
This one now will generate electricity for itself. Yeah.
We are tentatively going to open the mill on the month of August, which is 3 months' time. The mill is going to do 1,250 tons per day. That is 1,250 tons of cane per day, meaning that we are going to produce 2,500 bags of sugar per day. Kericho District or Kericho County had no mill, and this will be the first mill. There used to be a mill, but it was not operational. This is the first mill which will be in Kericho County. So we expect the farmers of Kericho to fully support it. It's their own factory. It's farmers-based. The investors are local. So we really expect a lot of support from the farmers.
Na wavuvi katika ziwa Victoria, kaunti ya Kisumu, wanasema bado hawana lolote la kusherehekea.